Mtazamaji, mambo ni moto kwelikweli huko mitandaoni, na kwa mara ya kwanza kabisa tunamshuhudia baba mzazi wa Zuchu akiwa hospitali, lakini kubwa zaidi ni kwamba baba mzazi wa Zuchu kuonekana hospitalini, vile vile ni kwamba ameonekana akiwa yuko na mama Khadija Kopa huko hospitali. Bwana, hili ni jambo ambalo limewagusa watu wengi sana kuona kwamba kujifungua kwa Zuchu kumepelekea mama yake na baba yake kukutana au kuungana katika jambo hilo la baraka kabisa. Kwa hiyo hapa bwana ameonekana hospitali baba mzazi wa Zuchu, bila kumsahau mama Khadija Kopa, na watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba if shows how Zuhura and Nasib live with other people well, yani kwamba it shows how Zuhura and Nasib live with other people well. Huyu ni Mnigeria, huyu amekuja kucomment akiwa anamaanisha kwamba hili jambo linaonyesha jinsi gani ambavyo Nasibu yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameishi na watu vizuri. See how many people have visited them at the hospital. Hebu tazama watu wengi kiasi gani wameenda kuwatazama hospitali. Haya sasa, wana kazi mnayo. Lakini katika peji nyingine hapa bwana amekuja ameandika kwamba bwana, huko hospitalini jamani, mambo ni moto kweli kweli. Mama Zuchu na baba Zuchu pamoja na Diamond wako lele lele. Don Fumbwe na mke wake pamoja na Big Joe Joseph Kusaga wameshapeleka maua na mitonyo, maua tu hayatakiwi. Mambo hayo kulingana na video pamoja na picha ambazo zimeonekana mitandaoni zinaonyesha jinsi ambavyo Zuchu alivyokusanya umati wa watu hospitalini hapo. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, ninachojifunza ni kwamba mapenzi ni ya wawili tu, ndugu wazazi, mbwembwe tu. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, tuseme mashallah tabaraka wa taala. Mwingine amesema kwamba bwana, akisha kupenda mume tu inatosha, hao wengine wala hatujali. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Na hii ni baada ya kuonekana kwamba Mama Dangote hajaenda hospitalini hapo, lakini mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu watu wengine wengi wameshow love baada ya Zuchu kuonekana kwamba anapendwa na Diamond, na Diamond amekuwepo pale baada ya Zuchu kujifungua. Na mtazamaji, bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao Zuchu bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni Zuchu bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa Zuchu bwana, yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini baadaye bwana ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya Zuchu pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, Ambapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba Zuchu bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa Zuchu iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana, kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona Zuchu akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini Zuchu yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie Zuchu yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana, na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na Zuchu, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie Zuchu wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na Zuchu. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo Zuchu akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari Zuchu kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana azaliwe katika familia ambayo ina upendo, maelewano na amani. Kama unavyoelewa kwamba bwana upande wa pili bwana kwa mwanadada mwingine ambaye amepata mtoto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa upande wake watu wengi sana wanadai kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na familia ya Mama Dangote. Hiyo inapelekea hata mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa hashirikishwi sana katika vitu muhimu, yani vya kuspend time na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu nadhani amejifunza kitu kutokana na hilo, hivyo basi yeye ameamua kuchagua njia tofauti ya kutaka amani na familia hiyo, ili mradi mwanaye asije akawa excluded, yani asije akawa anatengwa kwa namna moja au nyingine na familia nzima ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na sasa hivi bwana taarifa zinazidi kutufikia kuhusiana na mambo mengine, matukio mengine makubwa ambayo yanaendelea kutokea kutokana na Zuchu tokea alivyotangaza kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo endelea kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV, tutakuwa tunakupa habari kadri ya muda unavyozidi kwenda, matukio yote ambayo yanaendelea kutokea.